Changamoto ya ongezeko la watoto wa mtaani bado inaelezwa kuwa kubwa hapa nchini, ikiongozwa na mkoa wa Dar es Salaam ambao unaongoza kwa zaidi ya asilimia 50 ya watoto ambao ni wa mtaani. Lakini katika hilo watoto hao wanapitia madhila mbalimbali ikiwemo unyanyasaji, unyanyapaa.
Madogo wawili washalawitiwa.
Nani analawiti?
Analawiti ni kuna mzee tu mmoja hivi, lakini naye kashakamatwa sasa hivi nasikia. Kuna certain sometimes unajua unakosa hela kabisa, wanakosa uvumilivu, wanaenda ndo kama hivyo. Mtu akija pale anagaia hiyo hela, nenda ukala, akija huko ana sadogo, ukiwa anakataa anafanya kinguvu.
Wanatuingilia usiku tukilala, wanatuonea, wanatufukuza, wanatupiga. Tuna jinsi nasema kwa maticha wafuatilie, wafuatilie, wanasema kama wanaona kama ujinga.
Unamkuta mtoto, usiwakuta watoto wote wamekaa hivi ukahisi labda huyo mtoto anavuta bangi anafanyaje, kumbe unakuta saa zingine kakaa hivi anasikilizia maumivu jinsi tumbo linavyokuwa linamuuma. Anaweza ukamuuliza asikwambie kitu, akaa anaficha kwa kuogopa kwamba wale watu labda wanaweza wakawa wako karibu na yeye wakamzuru, lakini unakuta tayari kashatolewa nini, figo.
Wakati madhila hayo yakionekana, miongoni mwa mashirika yanayowasaidia watoto hawa ni Railway Children Africa, ambapo matokeo yake yameonekana kwa baadhi ya watoto kurudi shuleni.
Ni changamoto ambazo nilikuwa nazipitia nyumbani kwa wazazi ambao labda walikuwa wanakigombana nyumbani, ambao mimi hiyo hali nilikuwa najisikia vibaya sana, ambao ndio ilifanya mimi nikaondoka nyumbani na kuingia mtaani.
Walioko nyumbani wawasikilize wazazi na wazazi wawasikilize watoto changamoto, maana na mtoto pia anakuwa na changamoto ambazo anatakiwa kumuelezea mzazi. Sasa mzazi pale mwingine anakuwa labda bana mimi sina muda, kwa hiyo inakuwa shauri kwa wazazi pia kuwasikiliza watoto changamoto zao na kuwashauri, kukaa nao karibu, kuwafuatilia maendeleo yao ya kijamii.
Na kwa mwaka 2017-18 tulifanya sensa ya kwanza ambako tulibaini kwamba katika mikoa sita ya Dar es Salaam, Mwanza, Dodoma, Arusha, Mbeya na Iringa kulikuwa na takribani watoto 6393, ambako tulirudia tena zoezi hili mwaka 2020-21 na kubaini kwamba kulikuwa na punguzo la asilimia 33, ambapo tulipata watoto wanaoishi na kufanya kazi mtaani katika hiyo mikoa sita walikuwa 4383.
Watoto wanalawitiwa, wanabakwa, lakini kuna wimbi la ushoga ili linaloendelea. Kwa wito wangu kwa jamii na kwa watoto kwamba vikitokea vitendo hivi ambavyo ni kinyume na maadili ya Mtanzania, basi waripoti mara moja kwa ajili ya kuchukua hatua katika vituo vyetu, hasa katika madawati ya jinsia na watoto yaliyoenea nchi nzima. Tuna madawati zaidi ya 420.
Na wakati ukatili kwa watoto ukishika kasi nchini, watoto hawa bado wanabaki njia panda. Je, ni hatua gani zitachukuliwa na wadau au serikali kuwasaidia zaidi? Ahimidiwe Olotu, Azam News, Dar es Salaam.
Na kupata ufafanuzi kuhusu tatizo hilo tunaye Bakari Makona ambaye ni kamishna msaidizi wa ustawi wa jamii. Yeye yupo kwenye studio zetu za Dodoma. Bakari, karibu na asante kwa kuungana nasi katika taarifa hii. Tueleze tatizo nini hasa mpaka idadi hii inaendelea kuwa juu?
Asante sana ndugu mtangazaji, na nimefurahi kukaribishwa katika studio za Azam TV usiku wa leo. Lakini niseme tu kwamba takwimu zimetolewa na kupitia shirika la Railway Children ambao utafiti ulifanyika mwaka 2017-18 na 2020-21. Lakini halikuishia tu kufanya utafiti kwamba tuwahesabu watoto wao wako wangapi. Lakini ukweli ni kwamba katika kipindi cha miaka miwili hiyo, kwa maana ya mwaka 2018 hadi 20, tuliwapunguza hao watoto takriban kwa asilimia 33 tu. Kwa hiyo bado walionekana kwamba wapo kweli mitaani, na hata walikuwa wakipita kwenye viunga vya jiji la Dar es Salaam pamoja na miji mikuu ile sita ambayo imetajwa hapo awali, ni kwamba watoto hao walikuwa wanaendelea kuwepo bado. Lakini katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita, mpaka tunapozungumza sasa hivi tumetoka kwenye hiyo asilimia 33 mpaka asilimia 77 mpaka sasa. Kwa hiyo sasa hivi hata ukipita kwenye miji yetu mikuu utaona watoto hao si wengi sana kama ilivyokuwa kipindi cha nyuma. Kwa hiyo kuna jitihada ambazo serikali kwa maana ya wizara kwa kushirikiana pamoja na mamlaka za serikali za mitaa kwa maana ya halmashauri, tumehakikisha kwamba watoto hawa tunawakusanya, tunawarescue kutoka kwenye maeneo ambayo ni hatarishi, wengine tunawarudisha kwenye familia zao, wengine tunawaunganisha pamoja na shughuli za kiufundi, lakini vile vile kuhakikisha kwamba watoto hao wanarejea shule, kwa sababu wengi ukiangalia ni umri kuanzia miaka 7 mpaka miaka 15 ndio watoto wengi.
Kwa kuna jitihada ambazo zimefanyika na hili tatizo kwa kiasi kikubwa mpaka sasa limepungua katika miji hiyo. Na ukijaribu kutazama ni kwamba
Njia gani ndio, njia gani nyingine mbadala mnayoifikiria baada ya hizo ambazo mnakuwa mkiwachukua mnawapeleka kwenye ufundi, mnarudisha kwenye familia zao?
ndio
Kuna nyingine ya ziada mnayofikiria ambayo itakuwa na manufaa zaidi ya hapo?
sasa hivi kama serikali kwa kushirikiana na wadau tunalenga kuzuia hili tatizo zaidi. Ndio maana kama nilivyosema awali, utaona si watoto wengi sana kwa sasa ambao wanatoka maeneo ya vijijini au mikoa mingine kwenda kwenye miji mikubwa kama Dar es Salaam, Arusha, Mwanza, Mbeya, Iringa na kadhalika. Kwa sasa hivi tunajenga zaidi uwezo kwa wazazi kuhakikisha kwamba watoto hawa wanalelewa vizuri kwa maadili, lakini kwa kushirikiana vile vile kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu kwa kupitia mamlaka ya serikali za mitaa tunahakikisha kwamba hawa watoto wanabaki shuleni. Kwa hiyo tumeunda kamati hizi za ulinzi wa wanawake na watoto kwenye ngazi zote za vijiji pamoja na mitaa pamoja na kata. Kwa hiyo hizi zinatusaidia kutupatia taarifa na kufanya ufuatiliaji wa kila siku kuhakikisha kwamba mtoto anapoondoka shuleni ni lazima taarifa zitolewe na tuhakikishe kwamba watoto hao wanarejeshwa mara kule ambako wanapatikana. Lakini tujiulize watoto wanakwenda wapi? Kwa hiyo ufuatiliaji sasa hivi kwa kweli umekuwa ni mkali zaidi kwa serikali kwa kushirikiana na wadau kuhakikisha kwamba watoto hawa hawaondoki kwenye maeneo hayo kwenda kwenye maeneo ya mijini kufanya shughuli hizo za kuomba na kadhalika.
Kulikuwa huko nyuma na hata sasa bado kuna baadhi ya taasisi ama mashirika binafsi yamekuwa yakifanya shughuli za kuwakusanya na kuwaweka pamoja, kuwatafutia shughuli maalum za kufanya, kama vile kuna SOS hapa Dar es Salaam, Kuleana Mwanza pale na kwingineko. Lakini serikali yenyewe ina vituo vyake vya kuwahifadhi hao watoto na kuwatafutia njia mbadala ambazo umezisema.
Ndio, labda niseme tu kwa wananchi wapate kuelewa pamoja na ndugu waandishi wa habari ni kwamba hizi taratibu zote zinafanywa na serikali kwa kushirikiana na wadau, na wanaofanya hiyo kazi hasa ni maafisa ustawi wa jamii, hata kwa kushirikiana na hizo taasisi binafsi ambazo umezitaja katika hayo maeneo, lakini hasa wanaofanya kazi hiyo ni maafisa ustawi wa jamii na ndio wenye mamlaka ya kisheria vile vile kuhakikisha kwamba watoto hao wanapelekwa kwenye maeneo ambayo ni salama. Kwa hiyo serikali inafanya kazi pamoja na wadau, na niseme tu kwamba mpaka sasa tuna vituo vya kulelea watoto ambavyo ni binafsi takribani 400 nchi nzima, na katika jitihada hizo serikali kwa maana kwa kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii tumejenga kituo cha kisasa Dodoma ambacho kina uwezo wa kuchukua watoto takribani 250. Kwa hiyo haya ni makao ya taifa kulelea watoto. Kwa hiyo serikali yenyewe nayo inayo makao ya kwake matatu nchini hapa Dodoma, lakini Dar es Salaam pamoja na Dodoma hapa yako mawili. Lakini haya mengine ambayo yako 400 na kitu ni yanaendeshwa na taasisi na mashirika binafsi, lakini serikali ina ubia mkubwa sana kwa sababu wao ndio tunahakikisha kwamba watoto hawa kabla hawajaenda kwenye hivi vituo tunawafanyia uchunguzi wa kutosha na tuhakikisha kwamba watoto wanaokwenda kule ni kweli wale wenye sifa ili tuweze kuwasaidia katika maeneo haya.
Asante sana, tunakushukuru kwa ufafanuzi huo. Ni Bakari Makona, kamishna msaidizi wa ustawi wa jamii.
Azam TV, burudani kwa wote.